Moju kazi hizi haziwezi nakwambia.
Sasa kama denge mtu aweze kuunguzwa na moto mchana kutwa anga viazi pale.
Oh.
Ashindwe kazi.
Kawe kashazoea kuajiliwa kwa tashi tu basi mambo pale ndio yameisha.
Na anaburuzwa. Anaburuzwa. Lakini mimi kama denge bwana.
Eh.
Bwana mimi nimetoka huko shambani nimechoka bwana, lakini bwana hebu niwekee wimbo walau mmoja tu wa 20. Nijiliwaze niondoke zangu.
Oho.
Hicho tu kikubwa kimenileta.
Hiyo redio hapo beti zimeisha hapo.
Oh, ushaanza tena.
Umeona ndio maana umekuta kimya hapo. Beti zishaisha humo ndani. Kama unayo shilingi elfu mbili tu zinakaa
Sasa ndugu yangu ndio nimetoka shamba hivi. Mchana yenyewe sijala. Ndio nasema nije nimsikilize 20 walipo wala waniliwaze. Ndio unaniambia hiyo hapo hapo.
Sasa wewe unapenda vitu vizuri bila kulalamikia rafiki yangu.
Sina kitu ndugu yangu, tungesaidiana.
Ndio hivyo na mimi leo ndio mambo ndo kama hivyo sasa hivi. Unaona?
Sasa fanya harakati bwana, wanachukua betri mbili.
Naomba nyanya na kabichi.
Eh?
Naomba nyanya na
Akawi. Sasa kwa tashi. Ah, dada kaa. Kwa tashi hapo. Ngapi betri?
Mbili.
Mbili.
Ah, size 20 nitamsikiliza vizuri.
Betri mbili kwa tashi.
Poa.
Umesema nyanya?
kabichi na nyanya za 500.
Kabichi ndio hilo. Nyanya za 500, si ndio? Na kabichi. Nyanya za 500 na kabichi. Kwa kwanza hiyo
Za saizi. Shikamoo.
Marabu.
Nimepata hela ya unga.
Oh. Wakati mimi hapa toka asubuhi sijauza. Toka asubuhi yani sijauza.
Mteja si huyo hapa.
Unataka betri hizi hapa.
Ya unga hamna leo hapo.
Sasa si umemuuzia mteja si huyo hapa, tugae basi hiyo uliomuuzia huyu tukanunue unga.
Sasa wewe unasema huyo hapo na hizi zimetoka wapi? Hizi zimetoka wapi huyo?
Kwa hiyo hiyo hela ndio umenunua betri.
Eh.
Yaani katika wanaume wajinga, wapumbavu. Wewe ni kiranja wao. Yaani mtu toka asubuhi si hatujala chochote. Alafu sasa hivi umepata hela unaenda kununua betri. Si tutakula betri. Hivi kwa nini ubadiliki wewe? Unategemea sisi tutaishije?
Mimi mpumbavu.
Wewe ni mpumbavu. Sasa unampigia nini wifi?
Kama denge umefanya nini sasa ndugu yangu? Yaani nataka kumsikiliza 20 yani tayari hapa imesha. Baadaye bwana. Baadaye.
Huko sina sitani. Huko hamna.
Kwa hiyo mimi nibebe.
Na kuangalia nyumbani sikuoni kule. Umekuja huku shamba. Sasa mbona umekuja na panga tu? Eh? Jembe liko wapi? Sasa kama ukuja mbona sikuoni kwa shughuli na shughuli za shamba? Wewe. Wewe shika. Sio mua. Mbona unalia? Nini? Eti nini?
Unakumbuka yale yaliyotokea kule gengeni?
Basi unaona ulionifanyia yale ni mazuri,
Cleo, mimi najua sio mazuri, lakini hebu wewe unaona kile ulichokifanya mbele za watu, sasa ndio unaambia kile mbele za watu, unaona uko sawa kabisa pale?
lakini si kweli.
Ndiyo kweli, lakini ndio mbele za watu. Basi yaishe. Sema yaishe. Baba basi redio. Washa redio. Baba basi redio naye.
Jua maisha mimi binafsi nimechoka nayo kabisa. Maisha kukaa kanga chips kila siku, mara manyanyaso, mara masimango, mara nini, naungua na moto kila siku. Unajua yana mwisho wake.
Kweli Mungu.
Wakati kuna watu wengine wanatoka kimaendeleo, wana majumba, wana magari huko makubwa makubwa.
Unataka kufanya kazi gani?
Mbona sisi tusihangaike? Na mimi nakwambiaje, ikitokea mchongo wowote pap, tukia mtu ana issue yake ya maana ya kuingiza hela milioni 10 20 huko kwenda juu. Mimi nafanya. Na nikifanya, ha, bonge moja la jumba nataka kunyanyua.
Ehe, shayo.
Ngoja nakuja.
Niambie.
Ngoja nakuja ngoja.
Hebu njoo. Ah, njoo. Moja njoo.
Ticha.
Napanguza huku.
Ah, hali bwana.
Ongea
Safi
Poa vipi?
kabisa.
za siku.
Fresh.
Kwema. Ah, bonge vipi upo?
Kwema bwana. Ah, nipo tujana.
Hatuonani.
Ah, siku nyingi.
Unajua juzi kati nilipita mitaa ya kwenu.
Aha.
Nikaulizia nikaambiwa ulitoka kidogo. Ulienda wapi bwana?
Ya, alitoka safari kidogo, alienda safu Mangura hapo.
Sasa umesikia?
Aha.
Umesikia? Sikia sasa.
Okay.
Sikia. Yaani kama napata hiyo milioni 10 20 hivi. Yaani bonge moja la jumba la jenga kisiwani. Unajua kwenye kisiwa.
Kweli sana. Safi sana.
Hapo watoto wazuri wazuri huku anazunguka huku, mtoto mzuri huku, huyu mtoto mzuri huku, huyu hivi. Unajua yaani wanakaa na yaani raha raha tupu yani. Ndio maisha yangu.
Sikiliza Mojo nikueleze. Sikiliza Mojo nikueleze. Mbona leo mimi hapa sikuelewi? Unazungumza kitu gani Mojo?
Mwalimu ni kitu ambacho nakishangaza mimi.
Hizo unazozungumza wewe ni tamaa, na tamaa ni mbaya, na tamaa zitakuua.
Sikiliza wewe mwalimu wewe. Moja, usimsikilize wewe mwalimu. Mwalimu ataishia tu kushika chaki darasani.
Umeona?
Sikiliza Mojo, tukienda town tunapiga vitu kama hivi. Tunaona kitu kama hichi.
Sasa mimi watu wazuri wazuri mimi ndo kwangu tu kama ngoja.
Tumekipiga town hichi. Na topo nini?
Muona. Ngoja kwanza muona. Muona ngoja. Mei.
Sikiliza bwana.
Mambo vipi? Safi. Unaenda nyumbani? Madenge yupo? Salimie sana. Karibu sana. Karibu Mei.
Okay.
Mojo.
Mojo njoo hapa.
Sasa ngoja. Umeona? Sasa hivi vitu ndio vya kwangu mimi.
Moja subiri sasa.
Sikiliza, watoto wazuri kama hawa papa. Anakuwa huku mmoja. Yaani kipindi hicho na melangu mimi niko tayari kufanya kazi yoyote hata madawa kulevya.
Safi sana. Hapo hapo.
Alafu mimi nishamuelewa teacher.
Eh.
Analeta hizo kwa sababu umri umeenda.
Oyo.
Ah!
Aha, hali bwana.
Madenge vipi? Safi.
Poa vipi?
Safi mambo.
Ngoja kidogo nigeuzie nakuja.
Kwema. Ah, sogea huko mwalimu bana.
Sogea huko bwana.
Sikia kama denge. Yaani Moji kaja na mada ya kipumbavu.
Bange, bange nakwambia. Moji hebu njoo.
Moji njoo Moji.
Mimi sivuti bangi.
Sikiliza. Ambie bange hiyo unayovuta sio bange. Mimi nilikuwa navuta baki stemba bastora mti wa mombo. Tumbaku zenu hizi hapa zina midanganya danganya.
Madenge mimi navuta bangi.
Eti mimi nikaibe.
Hebu Kelele nyingi hebu sikiliza.
Hichi kijiwe cha bangi. Hichi kijiwe cha bangi. Hakuna anayevuta bangi kwenye kijiwe Mimi naongea vitu vya maendeleo.
Ndio maana yake.
Maneno hayo yanaonekana ni ya bange.
Naongea vitu vya maendeleo.
Bwana Madenge umekuja.
Sikiliza mwalimu.
Hao wamekuja na tamaa leo ambazo ni za ajabu kabisa. Eti anunue gorofa, ajenge nyumba, sijui afanye nini. Si wataiba kwa chips ukajenge nyumba kisiwani.
Na sio kuiba, ngoja, sio kuiba. Mimi niko tayari bwana Madenge. Hata masuala wanaobeba madawa kulevya na meza tumboni wanaleta huku. Mimi niko tayari.
Moja hizo ndo harakati. Hizo ndo harakati.
Sasa kumbe mwalimu Wewe.
Bwana Madenge sikiliza nikwambie.
Toka wewe.
Sasa wewe ungemsikiza Twende ungekuwa hivyo moja na hii na hayo unaongea sahihi kweli?
Lakini maendeleo haya maendeleo Madenge nashangaa.
Kwa kweli leo katika siku moja alizoniboa leo ameniboa kabisa.
Hebu naomba wache. Moja utamsikiza Twende.
Sana.
Wewe utamsikiza Twende. Wewe utamsikiza Twende.
Kipenzi cha Atasema
Kamadenge huyu yani tena usimsikize kabisa. Kuna ule msemo unasema haba na haba hujaza kibaba, uza chips baba utafanikiwa.
Lakini mimi nilichokuwa nafikia nini leo kujituma maendeleo. Lakini sikuwa na maana mbaya. Yaani anapoongea 20 Anapoongea 20 mimi nimemuelewa sana.
Ngoja kwanza.
Yaani tena kanigusa hapa. Kabisa lakini kweli tabaa mbaya lakini.
Mwalimu kwanza Huyu ndio 20.
Ngoja sikiliza. Huyu ndio 20 huyu. Huyu na yaani yale yote nilikuwa namkemea huyu kayatabiri kayazungumza hapa. Tena yeye kayazungumza zaidi tena kiutaalamu zaidi.
Mwalimu leo umenishika leo.
Sasa nyinyi kijiwe hiki mnanifukuza.
Leo umenishika.
Kama Madenge sikiliza, kila siku umekuwa mfano kwetu sisi bwana. Unataka kufukuza vipi?
Ndio hivi.
Nilikuwa na wazi ule msema kwa sija atakuja ni kwa kitu nataka nikuambie.
Sasa kwa nini usije nyumbani kuniambia hicho kitu?
Uje nyumbani kufanya nini wakati nilijua moja kwa moja ukitoka kwako lazima uje usuke hapa.
Haya basi niambie hicho kitu nimeshafika.
Ehe, shoga yangu. Mimi nikuulize swali shoga yangu.
Uliza.
Kwani kule Mazinde kuna wanaume kweli kwa wenye hela zao, wenye kujua maisha, wanaofanya kazi, wanaojituma. Hivi wapo kweli kwa?
Mamtui. Mazinde kuna wanaume wana hela tu. Wafanya biashara tena vijana wadogo.
Niambie,
unataka na mwanaume kutoka Mazinde?
Mimi wewe shoga yangu. Mimi nataka mwanamume wa nini shosti?
Sasa mbona unaulizia?
Nakuhurumia wewe.
Nataka hiyo maana.
Shoga, kama kweli kuna wanaume, mwanamke ukakulupushani kukulukuti. Magambo kwa jampenda Madenge shoga yangu. Hey.
Mapenzi Mamtui. Yule ndo mwanaume niliyempenda na ndo mwanaume wa maisha yangu.
Leo umenipa kubwa shoga yangu. Yaani wewe moyo wako wa kupenda vitu vibaya vibaya tu. Hana lolote, kila siku na viredio na yeye.
Mamtui.
Kaa tu wapangani.
Naomba achana na hiyo mada. Kama unataka kunisuka naomba nisuke. Tusiongelee kuhusu mimi wala Madenge. Umenisikia?
Kama mimi shoga yangu umesema tu kwa umwasi nikaonekana mbea mie.
Naomba achana na hiyo mada.
Nakwambia tu shoga yangu kwa faida yako, Madenge hajiwezi, shoga fukara maskini, haji kutafuta hela mtoto yule kaka yule ni kutwa kucha kuzunguka.
Mamtui. Kwa nini lakini usiache hizo mambo? Siongee mambo mengine.
Nimeacha shoga yangu.
Na ukiendelea mimi nitaondoka.
Mimi siwezi tena kusuka wewe shoga yangu. Wewe ndo rafiki yangu, siwezi kusuka tena wewe. Msuke nani? Kama sio wewe Cleo. Shoga, lakini pale una mzigo.
Mwanamume asiopenda kazi, mwanamume asiopenda kujituma, yeye kutwa kucha kiredio hapa mkononi. 20 20 20 20. Kiredio kimtoki kama mzee wa Pangani. Yeah. Shoga pale shughuli unayo.
Mamtui, kama ndiko kunisuka bora uache niondoke. Nitaenda kusuka sehemu nyingine.
Njoo bwana kwa tumalizie bwana.
Umalizie kitu gani? Mimi nimekwambia sitaki uongee hayo mambo, unakasabia Madenge Madenge.
La. Basi nimeacha shoga yangu kaa shoga yangu tuendelee.
Wewe inakuhusu nini? Madenge anakuhusu nini wewe?
Kaa.
Sikia nikwambie Mamtui, sitaki uongee kuhusu Madenge wala mimi. Ongea mambo mengine. Umenisikia?
Hamna shida.
Nikikaa hapa usiongee chochote kuhusu mimi na Madenge.
Sawa.
Na ukiongea
Shoga tena unifahamu masharti alifaa kuniambia ukiongea mimi mtoto mdogo.
kwa sababu nimekwambia karibia mara tatu Mamtui.
Nimekuelewa shoga yangu kaa.
Sasa nakaa, ngoja uongee tena uone. Maana sijui mpoje nyie.
Haki ya Mungu hii kali ya mwaka. Lakini ukumbuke shoga yangu nayekwambia haya, mimi nina akili timamu, yaani nimeishi nao kaka hapa mitaani wote nawajua. Wapo wanaojituma, wapo wasiojituma. Yule mchagua shoga yangu kazidi, sikufichi, kwambia ukweli. Jitu siku zote hataki kujituma, lipo tu linakaa kaa tu linakaa kaa. Shoga katoka na uzuri wako kaja ukaparamia pale. Mimi najua utaniambia una mwanamume, ukija huko utakuwa na mwanamume wa maana. Wapo matajiri kibao hapa kijijini, kina Tashi, sijui kina nani. Shoga ukaja ukadondokea pale.
Mamtui, naomba uniache, nitaenda kusuka sehemu nyingine.
Leo bwana njoo tumalizie shoga yangu bwana, hebu njoo.
Niache. Niache.
Ndio unaondoka?
Naondoka.
Shoga umechukia? Da. Na baadaye pia umeniachia. Kweli hiyo mada imekutachi, pole we. Ah. Na zangu mimi.
Hebu niambie mpenzi wangu. Nakusikiliza.
Sawa, na mimi nakwambia. Hivi mpenzi wangu Madenge, wewe unafurahi unavyosema?
Kuhusu nini sasa?
Yaani si unasemwa. Yaani mimi kila ninapopita, oh, hawa wana maendeleo, shamba hawaendi, mume wake muda wote na redio na yeye. Haya mume wangu. Tuna genge. Basi jishughulishe hata na lile genge. Tulia pale, angalia kinachotoka, kinachoingia tu. Mwisho wake yaani mimi unajua nashindwa, unajua mpaka yani nasikitika, natamani hata sijui
Cleo. Hivi sisi tutaishi kwa kufuatilia watu mpaka lini?
Sio tuwasikiliza mpaka lini Madenge. Hivi unajua haya yapo unajua.
Lakini Cleo, sisi tuna maisha yetu, sawa? Na maamuzi ya maisha yetu kuyaendesha ni sisi wenyewe, sio kufuata watu wanavyotaka.
Ni kweli, lakini maisha yetu tunayatengenezaje? Madenge, hebu fikiria, sisi mpaka leo tunalala chini. Yaani mimi watu wananisema, oh, wewe yule Madenge sio saizi yako, wapo watu ambao wana uwezo wa kukutunza wewe, lakini mimi sijali, mimi najua ipo tu siku Mungu atatujalia na sisi tutakuwa na maisha mazuri, na naamini hilo, na ndio maana sivunjiki moyo.
Ehe. Hapo sawa sasa kweli, na ipo siku mimi pia naamini ipo siku Mungu atajalia. Lakini wao haya sijui nini hayawahusu, ni yetu sisi. Cleo. Mimi ni yao hao watu unajua tutaka tugombane tu mimi na wewe, siku tuachane, wao ndio tutakuwa furaha kwao.
Inaweza ikawa kweli, lakini kwa nini usiachane na hizi habari?
Zipi sasa?
Si habari za huyo 20.
Cleo. Wewe hujui mimi napata nini kwa 20? Huwezi kujua mimi napata nini kwa huyu. Ha?
Mpenzi wangu, hauna unachopata, hauna unachopata kwa 20.
Ah ah.
Wewe una kazi tu ya kumshabikia, kufanya nini, lakini hupati chochote. Niambie. Mtu mwenyewe kwanza hakutambui. Wewe una kazi tu, mara upigwe, mara ufanywe nini.
Cleo, sikia. Mimi najua kwamba 20 anitambui, sawa? Anitambui.
Sasa kumbe unalitambua hilo, kwa nini usiachane naye?
Lakini naamini ipo siku huyu atanitambua. Kama mimi ni nani.
Hizo ni ndoto. Kwani usifanye yako?
Hebu na wewe pata siku msikilize huyu anachoongea, alafu utaona.
Unaweza ukamsikiliza ndio huku unafanya mambo yako.
Nikuwekee usikilize.
Haya bwana.
Tena inawezekana hata hivi vyetu, yale maisha yetu haya yote anayagusa 20. Ngoja.
Sasa hata akiagusa atatusaidia.
Madenge, kunguru kwa kwako. Hii ni kwa kufuata wewe kwa sababu gani? Mheshimiwa wetu yule 20%. Ndio yupo hapa hapa kijijini kwetu.
Hakuna masuala yako wengine unaacha masiara.
Ah, Madenge ni chama sana Madenge, nakwambia ukweli. Yupo hapa hapa kijijini kwetu. Tena hapa bondeni hapo. 20%.
20, wewe una uhakika kile unachongea?
Oh, Madenge sija kudanganya hata siku moja kwenye masuala kama haya. Nina uhakika na kile ambacho nakisema kwa 100%. 20% iko hapa kijijini. Tena nimesikia sijui kuna ndugu yako sijui yuko chuoni hapo hapo kumuona. Ndugu yako sijui kaja kumuona mara moja.
Aha! Ndio nimeona gari ambayo ajabu ajabu hajawahi kupita magamba hapa limepita ndio.
Yeye magari anapanda viongozi ile.
Wewe unaenda wapi sasa kwa ujinga wako? Una akili kweli wewe?
Mimi na haraka zangu, wewe nenda kamchukue.
Wewe ni mvipi wewe? Yaani wewe ndio kwanza nitafuta siku nyingi tumuone.
Sikiza, mimi nimemuona sasa hivi. Ndio ngoja kushtua, wewe nenda. Nimeshamuona kabisa.
Kwa hiyo yuko hapo kwenye matunda.
Hapo bondeni wananunua matunda kwenye gari yako.
Kwa matunda. Una uhakika moja?
Gari.
Nakwambia wewe umpendi 20. Kwa taarifa yako umpendi.
Nampenda nishamuona wewe mwai.
Kwenye matunda kwa hiyo hapo, kwenye matunda.
Unachelewa, wewe unachelewa sasa unaondoka.
Poa pale moja wewe.
Jitahidi basi.
Poa poa poa. Poa poa.
Hapo.
Karibu tena ndugu wapenzi watazamaji wa Creator Television. Mara baada ya mapumziko mafupi, na sasa nakuletea habari za michezo na burudani, na atakaye kusomea habari za michezo na burudani jioni ya leo ni mimi msomaji wako Bridget Senge. Tukigeukia upande wa burudani, yule msanii maarufu nguli wa muziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava, Abasi Hamisi almaarufu 20% amedhamiria kufanya show kabambe katika ukumbi wa Le Grand la Kasachika uliopo jijini hapa Tanga. Mkali huyo aliyevunja rekodi ya kutunukiwa tuzo 5 za Kilimanjaro Music Award amepania kuzikonga nyoyo za mashabiki wake ifikapo siku hiyo, na amewaomba mashabiki wake kujitokeza kwa wingi bila kukosa.
Safi bosi.
Mbona kwa hivyo?
Hapana, nilikuwa naangalia tu habari za 20 kidogo.
Hivi nyinyi 20 anapa nini? Wewe 20 20 ni nani kwenu nyinyi? Wewe Madenge 20 20 20 20. Sasa ndio utaka tupige hesabu biashara yetu imeenda vipi? Unakata viuno tu habari ya 20. 20 ni nani kwako wewe? Anakupa nini?
Unajua 20 ni.
Anakupa nini?
Hapana bosi, najua tutakuja tutapiga yaani mahesabu vizuri. Nakuja ngoja kidogo nimwachie nimpelekee taarifa Madenge kwa sababu Madenge atafurahi sana. Yaani Madenge atafurahi sana kimpa hii taarifa hii. Dakika 5 tunakuja bosi. Kuja tunamalizia na hesabu sasa hivi. Nakuja sasa hivi.
Na wewe nenda.
Nakuja sasa hivi bosi.
Lakini kumbuka bwana, hii biashara tunayoendesha. Wewe nenda.
Sawa bosi wangu. Dakika 5. Nakuja.
Ah, wewe chezea tu.
Wale mfikishia Madenge mara moja.